Kitu ambacho watu wengi hawaelewi ni kwamba hawaamini kama hili ndio anguko la Yanga, lakini kusema ukweli hili ndio anguko la Yanga. Haiwezekani timu moja kwa msimu mmoja wanabadilisha makocha mara tatu, yaani hiyo haijawahi kutokea. Sio rekodi nzuri kwa klabu ambayo inatengenezwa kuwa timu imara. Ili uweze kutengeneza timu imara ni lazima ujipe muda wa kusajili wachezaji wazuri, ujipe muda wa kuleta makocha wazuri, lakini kama utaleta makocha na kuwafukuza, utaleta utafukuza, ni ngumu kupata timu imara kwa sababu kila mtu anakutazama, kila mtu anakuja na falsafa yake, lakini pia kila mtu ana aina yake pia ya wachezaji ambao anawahitaji. Kwa hiyo kuna wakati unakuta badala ya kutengeneza timu ni kuharibu zaidi timu. Kwa kipindi hiki ambacho Yanga wanapitia ni kipindi kibaya, yani sio kipindi kizuri. Viongozi wanapaswa kukaa chini na kufikiria na kuangalia namna gani ambavyo wanaweza wakaiboresha timu kwa kumpa nafasi mwalimu akae muda mrefu na timu aitengeneze, kama ambavyo walifanya kwa kocha ambaye aliondoka, kocha wa zamani yule Mtunisia yule. Akaja pia Sead Ramovic alitengeneza timu, akaja Sead Ramovic naye hakupewa muda mrefu, lakini uliona Miguel Gamondi kidogo naye alipewa muda, Nasreddine Nabi alipewa muda mrefu sana, ndo kocha ambaye aliiseti Yanga hapa mpaka hapa ilipofikia. Akaja Miguel Gamondi akaipewa tena muda, akaendelea kuiboresha timu kidogo. Sead Ramovic hajapewa muda mrefu, lakini bado ukitazama kwa namna hali ilivyo, haionekani kuwa na mwanga. Wameleta tena mwalimu mwingine. Kwa hiyo tuone viongozi wanapaswa kuangalia namna gani ambavyo wanaweza kuamini mwalimu mmoja wakampa nafasi na akatengeneza timu ambayo ni imara, timu ambayo inaweza kuwasaidia zaidi, tofauti na hivi kufukuza fukuza makocha sio kitu kizuri, inabidi waangalie namna ya kubadilika pia.